Well, siku ya leo kuna taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii, of course, kuhusiana na Professor Jay. Ehe, na taarifa zikuhusisha kwamba kufariki kwa Professor Jay zilikuwa zinapita za chini chini tu hivyo kwamba like Professor Jay amefariki and all that. Lakini Professor Jay bana hajafariki na amethibitisha mwenyewe kwamba yupo hai, hajafariki, lakini pia haumwi hata mafua. Sasa katika one of the interview ambayo amefanya na Wasafi katika kipindi cha The Switch, huyu hapa Professor Jay akithibitisha kwamba yeye yuko hai na hizo taarifa kwamba yeye amefariki and all that, naye amezisikia na amepigiwa simu kutoka sehemu tofauti tofauti na watu mpaka nje ya nchi kumuuliza like yo, like hii mambo inakuwaje, sijui unanielewa. So huyu hapa ni Professor Jay by the way ya kuthibitisha kuhusiana na uhai wake, lakini pia kuhusiana na hizo rumors ambazo watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na yeye.
Kuna taarifa ambayo ilikuwa imesambaa juu ya Professor Jay kufariki dunia. Sasa taarifa hii sio ya kweli, na hapa tupo live na Professor Jay akizungumza na kukanusha juu ya taarifa hii. Prof,
Nakuaje se?
habari yako?
Salama, mambo vipi? Anasemaje The Switch hapo?
Salama kabisa. Upo live sasa hivi kupitia The Switch ya Wasafi FM, na kuna hii taarifa ambayo tumeona inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kiukweli imetushtusha sana kwa wakati huu. Sasa tungependa kusikia kutoka kwako juu ya hii kinachoendelea.
Yeah. Kwa kweli na mimi nimeshangaa ghafla tu simu zimekuwa nyingi na napigiwa simu na watu mbalimbali mpaka nje ya nchi, wengi wakiwa na taharuki na mshtuko mkubwa, wakiwa na wamepata taarifa kwamba nimefariki dunia, lakini ukweli ni kwamba mimi ni mzima kabisa, siumwi hata mafua na niko vizuri kabisa.
Mm.
Lakini pia sijui nia ya hao watu waliozusha hii kwamba nimefariki wana maana gani, lakini niwatoe tu hata hofu wa Tanzania kwamba habari hizi zipuuzwe. Mimi ni mzima kabisa na naendelea vizuri na shughuli zangu na naendelea na maandalizi ya projekti zangu mpya muda sio mrefu utaofuata.
Okay.
Sawa, lakini pia hii sio mara ya kwanza kuona kwamba watu tofauti tofauti, wasanii haswa watu maarufu wakizushiwa vitu kama hivi.
Yeah.
Hemedi PhD pia ilishawahi kutokea hapa wiki chache tu ambazo hapo nyuma, na tulizungumzia pia hapa. Wewe kama msanii mkubwa kwenye hii industry ambao of course we do respect mengi ambao umetufanyia katika hii tasnia, na nguvu yako ambao umewekeza, nataka tu izungumze kwa ufupi tu na kuwashauri hawa ambao pengine huwa wanasambaza taarifa kama hizi juu ya wao kuachana na hizi mambo.
Kwa kweli ni kitu kibaya sana kumzushia mtu kifo, na mimi nimeshazushiwa muda mrefu, hata kwenye kitu sijasikia niliyofanya na Diamond nilisema wameshazusha nimekufa, eti nimepata ajali, washindwe na waregee, Mwenyezi
Mm.
Mwenyezi niepushie mbali.
niepushie mbali. Wakasema nina ukimwi kwa kuwa nimekonda ghafla, umeelewa, na vitu kama hivyo, kwa sababu nimeanza kuzushiwa muda mrefu sana kuhusu habari za kifo na vitu kama hivyo. Lakini hii sio taarifa nzuri kwa ndugu zangu, jamaa na marafiki, na inaleta taharuki sana kwa watu maarufu na hao wengine ambao wamezushiwa kwamba wamefariki. Kiukweli inaleta maumivu na inaleta simanzi kubwa kwa ndugu zao na mshtuko, na watu wengine wanaathirika hata kisaikolojia, na wengine wanapata hata pressure kwa sababu ya kupata taarifa mbaya kama hizi. Kwa hiyo nitoe onyo tu kwa watu ambao wamefanya hivi, tutaendelea kulifuatilia ili tuweze kujua ni nani ameanzisha hii source, ili tuweze kumchukulia hatua za kisheria ili tuweze kudili nayo na kukomesha kabisa hili jambo ambalo kiukweli linawaumiza sana Watanzania wengi ambao wengi wao wanazushiwa kwamba wamepata madhara mbalimbali na habari zinakuwa ni za uzushi na uongo mtupu.
Ni kweli. Iwe ni funzo.
Yeah.
Okay. I say Professor, pole sana.
Kwa taarifa ambazo zimekuwa zinasambaa. Sisi kama kipindi cha The Switch tunaendelea kukuombea uwe sawa na project ziweze kutoka kama ambavyo mashabiki wako wamemisi muziki wako.
Kabisa.
Asanteni sana Wasafi, najua kila siku mmekuwa na mimi na mmekuwa mkisapoti mziki wetu, endeleeni kufanya kazi nzuri. Na mimi ni shabiki mkubwa sana wa The Switch.
Nashukuru sana.
Endeleeni kufanya kazi nzuri na Mungu awabariki sana.
Asante.